Bunge ambapo chama cha Jubilee hatimaye kimewatimua wabunge wanne kwenye usimamizi wa kamati za bunge katika bunge la taifa. Wanachama wa kamati zao waliafikia kuunga mkono hoja ya kutokuwa na imani na wabunge hao Alfred Keter, Silas Tiren, Kangogo Bowen na James Gakuya, huku kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale akisema ndio mwanzo tu kwa Jubilee kung'oa mizizi ya uasi chamani. Jeff Kirui anaarifu kutoka bunge.
Siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Na kwa wabunge hao wa Jubilee, Keter wa Nandi Hills, Tiren wa Moiben, Bowen wa Marakwet East na Gakuya wa Embakasi North, juhudi zao kusalia mamlakani ziliambulia patupu. Hoja ya kumbandua Keter ikiungwa mkono na wabunge 10. Hii ni baada ya wabunge wa NASA kususia kushiriki kura hiyo.
Duale, you are not a member of this committee. It's unfortunate.
No, we shall vote by secret ballot.
You are part of the puppet.
Kamati hiyo ya Leba ikionekana kuibua kizungumkuti kwa Jubilee hadi kumlazimu kiongozi wa walio wengi Aden Duale na kiranja Ben Washiali kuhudhuria kuhakikisha malengo yao yanatimia.
Keter was with us. He was cantankerous the last parliament. We didn't bother about him. So this time we said no, on leadership, no.
We will not allow any political party to direct and dictate issues that concern the business of National Assembly or Senate.
Mtego wa panya ukiwa NASA waliomo na wasiokuwemo. Naibu mwenyekiti wa kamati ya Leba Catherine Wambilianga akibanduliwa pia licha ya kutoka upande wa NASA.
Wambilianga was part of Keter's project. So in dealing with Keter, she was part of the collateral damage.
Silas Tiren kwa kamati ya kilimo na ufugaji alibwagwa kwa kura 13 dhidi ya kura yake moja. Naye Kangogo Bowen pia akijipata pekee, James Gakuya akiamua kujiondoa mwenyewe. Wabunge hao wakisisitiza kuwa kubanduliwa kwao kulichochewa na wakuu wa chama wenye ushawishi mkubwa ili kuendeleza ajenda zao fiche.
The clerks had instructions to ensure that there is no secret ballot so that they can intimidate. They were intimidating members. The same members who are not in their right senses had to be reminded that you should not be in your right senses to ensure that Keter is not a chair.
Kenyans are watching, and I want to tell Kenyans that we have fought our fight, we have tried so hard, but sometimes it reaches a point when you see things being done the way they were done today, you keep asking yourself a lot of questions.
Wiki moja hivi inshallah tutakuwa tukiregea ile lengo ama target ambaye our party leadership walikuwa wamenuia kuifanya.
Wanasema wengi wape na kwa wanachama wa kamati hizo nne basi hawana budi ila kusubiri siku 7 zitimie ndiposa waweze kuwachagua wenyekiti na manaibu wao. Jeff Kirui, KTN Leo.